Habari, tunaendelea na utabiri wa kila siku na Saadilhabshy. Siku ya leo ni siku ya Jumatatu tarehe 14 mwezi wa 7 2025. Tuendelee na nyota 12 katika utabiri wa siku ya leo. Nyota ya kondoo au nyota ya punda, tunasema siku ya leo wewe utakuwa ni special miongoni mwa watu wanaoishi katika dunia hii. Utaona njia nyeupe ya kupiga hatua licha ya kupitia magumu mengi nyuma. Wewe ni mtu unayeweza fanikiwa katika mng'ao wa nyota yako. Tuje katika nyota ya Taurus au tunaweza tukasema ni nyota ya ng'ombe. Nyota ya ng'ombe siku ya leo, milango ya baraka itafunguka kwako. Utamsaidia mtu fulani katika jambo fulani kwa moyo ulio mweupe kabisa. Matatizo yako utaweka pembeni kwa kuangalia aliye chini yako. Nyota ya mapacha, ukarimu ulioje ulionao siku ya leo, huzuni uliopita kwako si endelevu. Jitahidi kujiimarisha kiuchumi kwa kuwa wanaokuangalia ni wengi. Kumbuka msemo unaosema bure khali. Nyota ya kaa siku ya leo, utahitaji usaidizi siku ya leo kwa watu wako wa karibu. Utapunguza katika uliochuma siku za nyuma. Habari ulizozisikia ni za kweli wala si uongo, hivyo bali aidha uzifanyie kazi au usizifanyie kazi. Nyota ya Simba, matamko yako mbele ya waliokuzidi kifikra yatawashangaza wengi zaidi siku ya leo kwa kuwaacha wakifikiria. Utasuasua katika utafutaji wako siku ya leo na utakata tamaa na kuona kesho ni mbali zaidi ya leo. Nyota ya Mashuke, utatawaliwa na furaha licha ya kuwa moyoni furaha ni ndogo mno. Utazungukwa na watu wengi walio na shauku kubwa ya kusikia kutoka kwako mafanikio. Songa mbele kwa kuomba kutokana na dhehebu lako na kamwe usije muuzi mtu mwenye hadhi. Nyota ya Mizani au Libra, kwenda mbele kwa kesi yako kusikufanye kujiachia na kutokufuatilia, kwani mwenzako ni mwenye kujipanga kwa mbeleni. Utaweza furahika na waliokaa juu na marafiki baada ya jua kuzama, ila tahadhari na kutumia pesa vibaya. Nyota ya kaa, utapigania haki yako kwa vile tu utahisi umedhulumiwa kwa namna moja ama nyingine. Utavunja vifungo katika mwili wako kwa maneno wala si vitendo, ila maneno yako ni thabiti. Nyota ya Mshale, ndoto zako ulizoota ni za kweli licha ya kuwa ni msahulifu mara zote. Uoga wako utakufanya usite kufanya majambo ya maana na utarudi nyuma. Pambania mbele yako, maisha ni kujituma. Nyota ya Mbuzi, Capricorn, neema kwako ni nyingi mno, namna ya kuzifikia ndio kama baina ya mafuta na maji. Utaweza sikia utofauti katika mwili wako kutokana na uyabisi uliokuwepo, na hiyo haitokurudisha nyuma kukamilisha majambo yako. Nyota ya Ndoo, ngojea yako katika kupiga hatua kwa kufika pale katika njia panda kutakufanya usijue wenzako wapi wamepita. Kusahau kwako kwa wema uliofanyiwa, basi utakumbuka na kuthamini kwa kusema fulani. Nyota ya Samaki. Nyota ya Samaki ni nyota ya 12 katika nyota 12. Kwa hiyo nyota hii kwa siku ya leo inasema hodi yako umepiga mahala sahihi kabisa, kwani hautoachwa mikono mikavu. Upepo mwanana utakupata na utakuwa na furaha nyingi mno. Tembelea rafiki zako wa kweli ambao wanakuthamini na kusaidia. Kwa siku ya leo tunatoa zawadi na Saadilhabshy kutoka katika nyota ya kwanza mpaka nyota ya pili. Sikiliza maneno ambayo ni mazuri zaidi kwako, ambayo atakusaidia kwa namna moja ama namna nyingine. Tunasema kwa siku ya leo unatakiwa ujitahidi wapende wazazi wako, kwani wao ndio chachu wa wewe kuja duniani. Baada ya kupata ujumbe huu, inua simu yako na kuwasalimia hata kama huna pesa ya kuwapa, ila maneno yako matamu kwao yatawafariji na hata wewe kufarijika zaidi. Na ukiwa na huzuni, basi tambua huzuni hiyo haina muda mrefu itaisha. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nami kupitia 0776 777 0.